Tukiendelea ni kwa serikali imeanzisha msako dhidi ya wazazi ambao hawajasajili wanao shuleni katika kaunti ndogo ya Tana Delta. Msako huu unafuatia usajili wa idadi ndogo ya wanafunzi shuleni katika kaunti hiyo ndogo, huku baadhi ya shule 19 za sekondari katika eneo hilo zikiripotiwa kusajili mwanafunzi mmoja pekee wa kidato cha kwanza tangu shughuli ya usajili ilipoanza. Msako huu unajiri huku idadi ya wanafunzi wanaotafuta msaada wa kifedha ili kujiunga na shule za sekondari ikiongezeka.
Lengo la serikali la kuhakikisha kwamba 100% wa wanafunzi wanajiunga na kidato cha kwanza limeendelea kukumbwa na vikwazo, huku baadhi ya wanafunzi wakikosa kuripoti shuleni kufikia sasa licha ya kupata nafasi katika kidato cha kwanza.
Mheshimiwa MCA, siku ile unajua information is power, mara nyingine tunafanya.
Katika kaunti ya Tana River, maafisa wa elimu wameanzisha kampeni ya nyumba hadi nyumba kuwatafuta wanafunzi kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi waliosajiliwa kufikia sasa, huku wakiwaonya wazazi kuwapeleka wanao shuleni.
Sehemu za Nderani bado enrollment iko very low. Shule unakuta ina watoto 9 peke yake. Watoto wengine shule imeripoti mtoto mmoja for these 3 weeks. Wazazi tuhakikishe kwamba watoto wameenda shule. Na hii si hiari. Hii si hiari, hii ni lazima, kwa sababu elimu ni bure na ni ya lazima. Kwa hivyo hatutabembelezana.
Leo asubuhi tumeanza serious campaign ya door to door. Chief pamoja na askari wanaingia door to door tuhakikishe kila mwanafunzi, kila mtoto ambaye anapaswa kuwa shule ameenda shule.
Tuliambiwa kuna wale wazazi wako chini, sisi tukasema tutawapatia uniform hata wanafunzi ambaye wako manyumbani. Sasa hata darasa leo tumeleta uniforms hapa, na tulisema wale wamebaki nyumbani wakuje washonewe uniform waingie darasa.
Huku msako huu ukiimarishwa katika kaunti hiyo, huko Nanyuki katika kaunti ya Laikipia tunakutana na Collins Ogongo kutoka mtaa wa mabanda wa Kwamburi. Uso wake unaashiria hofu. Licha ya kupata alama 358 kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka jana na kupata nafasi kwenye shule ya upili ya wavulana ya Naromoru, hana uhakika iwapo ataendelea na masomo yake kutokana na changamoto za kifedha.
Na marafiki zangu wote wameenda shule, nimebakia peke yangu home, sina pele pa kuenda. Mama hata hana pesa kunipeleka day school. Nataka mtu yote anisaidie niende shule, na nikiwa mkubwa nataka kuwa pilot.
Niko na changamoto kulingana na kazi nafanya, siwezi weza kupeleka mtoto wangu secondary kidogo, mapato napata ni kidogo, na nile napata naweza pata 100 kwa siku, ile iwezi kunisaidia na watoto kivile.
Tunaomba hata kwa serikali iweze kuingilia kati, hawa watoto waweze, huyu mtoto aweze kusoma ili ndoto yake iweze kutimia, kwa sababu tunapoelimisha mtoto, mtoto ni wa faida na ni faida ya society.
Hata hivyo, huku Collins akitumai kwamba hali itaimarika, ilikuwa furaha kwa wanafunzi 65 kutoka familia maskini katika kaunti ya Meru waliopata ufadhili wa masomo kutoka kwa seneta wa kaunti hiyo Kathuri Murungi kupitia kwa wakfu wake wa Kamashinani. Wakfu huo unalenga kuwafadhili wanafunzi 100 kutoka familia maskini.
Kwa hivyo nitaomba serikali kuu, especially pesa ya bursaries, wanaweza endelee na pesa ya kujenga mashule, madarasa na kufanya vitu vingine, lakini pesa ya kusomesha watoto, which is almost 40% of the total NGCDF ile inatolewa Kenya mzima, hiyo 40% wahakikishe tukianza mwaka kama Novemba wawe wanatoa hiyo pesa ndio watoto wapangwe.
Nancy Okware, Darubini.
Naam, ni matumaini yetu kuwa pia huyo mwanafunzi ambaye hajaenda shule atapata usaidizi.